Hesbon Mtawa, kijana msomi, mhadhiri wa chuo cha Mpango Dodoma, kijana ambaye siku zote anatembea, anavyotembea ndivyo na sura yake ilivyo. Na kwa nini hakuwa mchungaji, amekwenda kule, pengine mpango ya Mwenyezi Mungu. Karibu sana kijana wetu Hazina, kijana wetu wa Ilanga.
CCM oye! Samia! Ndugu zanguni, kwa kuwa leo mimi sio mzungumzaji, wakubwa wameshaongea ya kutosha, nipende tu kusema kwamba meza kuu, viongozi wa chama mkoa, viongozi wa chama wilaya, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa vyama na serikali mliopo hapa, nipende tu kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Mimi ndiye nayefahamika kwa jina la Hesbon Mtawa. Ni kweli wakati mwingine nimekuwa nikiitwa mchungaji kama alivyosema, lakini mimi ni mhadhiri, nafundisha chuo cha Mpango Dodoma, nafundisha mambo ya sayansi ya siasa na uongozi, sera za maendeleo na usimamizi wa rasilimali watu. Nilitia nia ya ubunge katika jimbo hili nikiamini kwamba muda wangu ulikuwa umefika, lakini Mwenyezi Mungu alisema kwamba kijana, bado muda wako. Akamkabidhi Mheshimiwa Godfrey Kasekenya aweze kuendelea kupambana na milima. Huyu mtu milima ikimuona inamkimbia. Naamini wote mlishaona hiyo. CCM oye! Lakini vile vile nimeteuliwa kwenye timu ya kampeni. Nitakuwepo hapa Ileje, nimeondoka jana Dodoma usiku, nimekuja hapa kuhakikisha kwamba tunakipatia Chama cha Mapinduzi ushindi wa hali ya juu. Tunajua tutashinda, lakini tunataka aina ya ushindi iwe ni mfano kwa Ileje. Sisi ikiwezekana tuongoze taifa zima la Tanzania, sisi ndio tuwe juu zaidi. CCM oye! Kwa hiyo kwa kata ya Isongole hasa hasa tutakuwa wote pale karibu muda mwingi, lakini na kata zingine tutakuwa wote kuhakikisha kwamba tunakipatia Chama cha Mapinduzi ushindi wa hali ya juu. Sawa jamani? CCM oye! Tunaenda kutafuta ushindi kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu kadha wa kadha. Kwanza wameonyesha nia njema na taifa letu la Tanzania. Kwanza kabisa wamesema kwamba watauisha na mgombea mwenza Mheshimiwa Balozi Emmanuel Nchimbi, wamesema watauisha mchakato wa katiba mpya. Kuna ambaye hataki katiba mpya? Tunahitaji. Wamesema kwamba wataajiri walimu zaidi ya 7,000 na wafanyakazi wa afya zaidi ya 5,000. Hatuwahitaji hao, tunawahitaji, si ndio? Wamesema hivi wataboresha mifumo ya afya kwa ajili ya kutibiwa wale wazee ambao hawana uwezo, watatibiwa bure. Hatupendi wazee wetu watibiwe, tunapenda. Lakini vile vile wamesema wataendeleza mikopo ile isiyo na riba ya kwenye halmashauri, na hapa kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Ileje kuna shilingi zaidi ya milioni 202.1 kwa ajili ya vijana, akina mama na wenye ulemavu. CCM oye! Samia!
Mitano tena.
Nitakuwepo na mimi nitahamisha godoro toka Dodoma, nitakaja nalo hapa kama alivyosema mwalimu wangu Ali, na mimi nitalala hapa. CCM oye! Asante.